Humu akitajirika Mkude, Ngonyani anakasirika. Yaani kana kwamba mtu yoyote hapa akipata fedha, huyo ndo anakuwa kwenye spotlight ya kila mtu kumsema. Unadhani sisi tumeumbwa wote tufanane tuwe maskini? Atachimba hapo wanamuona, atapata fedha hapo wanamuona, kesho akianza kuonekana na hela tunapishana ofisini kwake. TRA amekuja, Tume ya Madini amekuja, nani amekuja, wote wanataka kumfrustrate. Lengo tubaki maskini, ndio lengo letu? Hapana. Kama kuna mtu mwenzetu mmoja anafanikiwa, wote tujipange nyuma yetu tumsaidie aliyefanikiwa, kwa sababu akienda juu, hata kama ana roho mbaya, atapata mtu mmoja atakayemvuta. Kuna raha gani kukaa katikati yetu wote tukiwa maskini, wote hali mbaya? Wewe unalia, jirani analia, mkuu wa wilaya analia. Ni lazima tuwatengeneze matajiri wetu. Taifa linaloendelea na mama yetu Samia Suluhu Hassan anataka kuona mabilionea sio wanaotoka nje, wawe hapa ndani wenye majina hayo hayo, Mkude, Masanja, Kulemewa na mengine mengi, wenyeji washike uchumi wa madini. Na ndio maana tunataka kuona kila anayetaka kuwekeza kwenye sekta ya madini anapewa mazingira rahisi ya kufanya hivyo, lakini muhimu anasaidiwa tena bila vikwazo. Hapana kumtisha mtu. Tupo wengine ambao kazi yetu ni kuwatisha wanaofanikiwa. Hapana, lazima tutoke kwenye huo mstari. Na biashara ya makaa ya mawe ni ngumu, ngumu sana. Unaweza ukaona malori yanapita, umepakia mkaa wako wa mawe, wakati lori linaondoka ni sala na dua, maana hujui lori kama litafika salama. Wakati huo lori liko barabarani, benki wamepiga simu, wanataka hela yao, marejesho yamefika. Alafu kuna mtu mwingine hata hajui mateso hayo, anakuja anakuambia wewe bana, lete hela. Kama unataka hela ya mfanyabiashara wa madini, nenda na wewe kachimbe, hakuna aliyekuzuia.